Eti watoto nyinyi, mnafahamu Biblia? Mnasoma wenyewe basi. Mnasoma wenyewe? Mnaelewa? Hebu niambie mnasoma kitabu gani mlivyosoma? Hebu anyoshe mtu alichokisoma kwenye Biblia. Si mnasoma Biblia sasa? Au hamsomi? Mnasoma hamsomi? Ehe, niambie kitabu kimoja ulichosoma. Naomba mletee hiyo. Atueleze kuumbwa kwa ulimwengu ilikuweje?
Hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu na
Ehe. Sasa ili kufupisha, siku ya sita aliumba nini?
mtu,
Ehe. Aliumba tu mtu kama miti au?
binadamu mwanaume.
Ehe. Ni binadamu mwanaume.
Adamu.
Adamu. Ehe. Alisemaje?
Alisema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu.
Ah, hongera. Na sehemu nyingine aliyosoma, kuna sehemu nyingine? Ehe, mwingine aliyosoma kitabu ulichosoma?
Nimesoma kitabu cha Wafalme.
Ehe, kwenye Wafalme.
Mfalme Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israel, ila baadaye alishindwa kutimiza maagizo ambayo Mungu alimpa, na Mungu akamtupa na akaamua amchague mfalme mwingine ambaye ni Daudi. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo ambaye alikuwa ni mchunga kondoo ambaye yeye alikuwa ni mtoto wa mwisho wa baba yao ambaye
Baba yao alikuwa anaitwa nani? Hamna, sikupeleke sana. Ehe.
Samueli alitumwa kwenye nyumba ya Daudi kuwa akamtafute mfalme mpya wa Israel, ila alivyofika kwenye nyumba ya Daudi akakuta wana wa Israel, ila kila mwana wa babake Daudi Mungu alimkataa. Ila Samueli akamuuliza babake Daudi, una mwana mwingine? Babake Daudi akajibu, nina mwana mmoja ambaye ni mchunga kondoo. Baba Samueli akasema, kamlete huyo mwana wako mchunga kondoo, nasi tutamsubiria, hatutakula wala kunywa.
Mpaka hapo hongera eh. Aha. Mwingine leo kitabu gani amesoma?
Nilisoma kitabu cha Mwanzo.
Aha.
Kuhusu safina.
Aha.
Mungu alivyoona kuwa dunia inatenda mambo mabaya, alimwona mtu anayeitwa Nuhu. Alikuwa mtu asiye na dhuluma na mwenye haki. Alimwambia, jenga safina yenye dari tatu. Ukimaliza kujenga hiyo safina, uchukue wanyama wazuri saba saba na wanyama ambao sio wazuri wawili wawili.
Basi kwanza mpaka hapo hongera. Ehe, mwingine?
Nimesoma kitabu cha Kutoka.
Ehe.
Kuhusu Musa alivyoenda kuwaokoa wana wa Israeli. Mungu kulikuwa na wana wa Israeli na kulikuwa kuna mfalme ambaye aliitwa Farao. Huyo mfalme alikuwa anatesa wana wa Israeli kwa kuwafanyisha kazi ngumu. Lakini Mungu alikuwa bado hapo na wana wa Israeli. Akaamua kumchagua mtu ambaye anaitwa Musa aende kumuokoa, aende kuwaokoa wana wa Israeli. Ndipo Mungu akamwambia Musa kwamba aende kule Israeli
aende Misri. Asante.
Aende Misri.
Asante. Hebu niambieni. Kuna sakramenti ngapi tena? Hebu nitaja. Na ninyi hii ya ngapi leo? Mnapata ya ngapi? Anyoshe mkono mtu. Mmepata sakramenti ngapi? Ya kwanza? Ya pili? Ya tatu? Na ya nne? Na mtu hajapata upako, mpako mtakatifu. Hakuna. Hamna eh?
Na mimi nimepata sakramenti ngapi? Nimepata 6. Ya kwanza, ubatizo. Ya pili, kipaimara. Ya tatu, Ekaristi Takatifu. Ya nne, kitubio. Ya tano,
Mtakatifu wa wagonjwa.
Kwani nilipata lini? Mliniona? Nilipata, mliniona? Watoto nyinyi. Nani aliniona pata mpako mtakatifu nani? Haya, tunaendelea. Nani anajua kuungama? Nani anajua kuungama?
Katika kuungama tunapitia hatua 7. 1, kumwomba Roho Mtakatifu. 2, kutafuta dhambi moyoni. 3, kujuta dhambi. 4, kuweka kusudi la kuacha dhambi. 5, kuungama dhambi ulizotenda. 6, kupokea maondoleo ya dhambi. Na 7, kutimiza malipizi uliopewa na Padri Muungamishi.
Sawa. Nilipokuwa nasoma Agano la Jipya nilikuta Injili 4 zitaji.
Injili zipo 4. 1, Marko, Luka, Yohane, Mathayo.
Injili ziko 4.
Kuna injili moja ila zimegawanyika katika makundi manne.
Zimegawanyika tena hizo injili tena zimegawanyika.
Injili ipo moja.
Iko moja, najua nimekuelewa kabisa. Moja, na hizo zingine ni nini? Injili iko moja, ziko 4 hata siku moja. Nyewe msidanganyike. Ziko iko. Ay.
Injili iko moja. Lakini kuna vitabu vya injili ambavyo ni Mathayo.
Wewe useme waandishi basi niwasaidie. Waandishi ndio wale wa injili hiyo moja hiyo, waandishi wako, lakini injili iko moja. Sawa jamani. Katika Agano la Jipya kuna vitabu, kuna injili, kuna nyaraka. Sasa kwenye vitabu hapo viko vingapi?
Kuna vitabu viwili, kitabu cha Matendo ya Mitume na kitabu cha Ufunuo wa Yohane.
Sasa na nyinyi tukielewa swali nini? Sawa. Paroko wenu anaitwa nani tena? Ananyoshe mkono. Kuna watu hawamfahamu paroko hapa.
Albanus Riziki Ngoi.
Ni kweli? Ni kweli? Ndio. Mna paroko msaidizi? Ndio. Anaitwa nani?
Anaitwa Roland Romuald Kashaga.
Yuko wapi? Hapa hayupo, sio?
Ndio.
Nitajie majimbo makuu 7 Tanzania na maaskofu wake.
Jimbo kuu la Songea. Mwashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dallu.
Haya.
Jimbo kuu la Dar es Salaam, Mwashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi.
Jimbo kuu la Mwanza, Mwashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande.
Haya bwana.
Jimbo kuu la Mbeya, Mwashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga.
Jimbo kuu la Arusha, Mwashamu Baba Askofu Isaac Amani.
Kumbe.
Jimbo kuu la Dodoma, Mwashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyai.
Jimbo kuu la Tabora, Paulo Mwashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Mzoka.
Ruzoka, usiseme Muzoka wewe. Paulo Ruzoka. Katika kanisa Katoliki leo tuna mababa watakatifu wawili. Sawa sio? Ndio, hapana? Naomba unitajie.
Papa wa kwanza ni Papa Benedikto wa 16 ambaye ni papa mstaafu, na papa wa pili ni Papa Francisco ambaye ni papa hadi leo hii.
Ndio anayeongoza. Hongera. Wanazifahamu sakramenti za wafu?
Ubatizo, mpako mtakatifu wa wagonjwa na kitubio.
Kila siku tunaombea marehemu, sio? Marehemu wako wapi?
Marehemu wako toharani.
Aha. Marehemu wote wako toharani. Kwa hiyo kuna watu wengine wanasemaga nini? Na waombea marehemu ambao wako toharani, kwani wengine wako wapi? Kwa hiyo ni hilo ambalo inabidi tulishike sana. Misa ina sehemu kuu ngapi? Misa ina sehemu kuu mbili. Aha, ya kwanza?
Liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi Takatifu.
Aha. Sawa, nawapigia makofi, hongereni. Daraja takatifu lina ngazi ngapi?
Upadri.
Aha.
Uaskofu.
Kwanza unaanza ushemasi, upadri, uaskofu. Sawa eh? Kawaida yule anayepata ushemasi anapakwa mafuta wapi? Mikononi, mdomoni, kichwani, wapi?
Shemasi hapakwi mafuta.
Ah, okay. Wakati natoa mahubiri tunamwabudu Bikira Maria sisi. Taja sababu kuu mbili kwa nini tunamwabudu Bikira Maria.
Hatumwabudu Bikira Maria bali yeye ni mama wa Mungu.
Hatumwabudu Bikira Maria ni hiyo
bali tunamheshimu.
Ah. Ndio jibu. Ninyi mmepakwa mafuta ya Krisma lini?
Tumepakwa mafuta ya Krisma siku ya ubatizo.
Hongera. Na leo mtapakwa mafuta ya Krisma? Ndio. Wapi? Uso. Wewe. Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa Katoliki?
Kuna aina tatu ya mafuta katika kanisa Katoliki. Moja, mafuta ya Krisma takatifu. Mbili, mafuta ya mkatukumeni. Tatu, mafuta ya mgonjwa.
Ya wagonjwa, okay. Taja tunatumia wapi mafuta ya Krisma? Wala utaja sehemu kuu, sehemu tatu.
Ubatizo, kipaimara na daraja takatifu.
Na padri anapakwa mafuta wapi?
Padri anapakwa mafuta kwenye mikono, viganja mikono.
Okay. Na viganja vya mkono, sawa. Basi hongera, nilikuwa nifikie hapa hapa. Tumsifu Yesu Kristo.